Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Haleluya. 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 Neno limekoma hapa. Habari za wana wa Israeli. Walikotoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, kuondoka alikuwa jambo rahisi. Bwana aliwaambia mtaondoka, lakini Farao alisema hamtaondoka. Na ndio maana Farao pamoja na mapigo yale 10 alikuwa anakataa wana wa Israeli waondoke. Kwa jambo la wana wa Israeli kuondoka katika nchi ya Misri halikuwa rahisi. Haleluya. Lakini katika yale mapigo 10 Farao anaruhusu wana wa Israeli waondoke, lakini akawauliza mtakwenda na nani? Akashangaa. Wanasema tutaondoka sisi na watoto zetu na mali zetu. Hey, inawezekana Farao alifikiri wataondoka Waisraeli wazee wazee ambao hata akifika huko jangwani watakufa. Sasa wanasema na watoto, ambao inawezekana Farao alitaka wabaki pale kwa ajili ya kufanya kazi, lakini anawaambia vile vile tutaondoka na mali zetu. Inawezekana Farao alijua mali zitabaki, wanasema tutaondoka na mali zetu. Haleluya. Haleluya. Na ndipo maana Farao alipowaruhusu, alipofika mahali akakaa na mawaziri zake, akakaa na wanajeshi wake pamoja na mapigo 10, alituma jeshi lianze kuwafuatilia Waisraeli. Pamoja na kwamba amesikia mapigo 10, aliwaambia majeshi yake na wapanda farasi na magari yake na vifaru wawafuatilie wana wa Israeli. Na ndio maana kila walipofika, walipokaribia, Mungu aliweka nguzo iliyowatenganisha wana wa Israeli na majeshi ya Farao. Lakini kasheshe ilikuwa ni wapi? Maana ukisoma neno linaonekana hata walipokuwa njiani walikuwa wakinung'unika sana. Mara Musa umetuleta kujangwani tufie. Wewe Musa na Mungu wako umetuleta kujangwani ili tufe Bwana. Kule Bwana, mbona tuliacha vitu vizuri? Kwenye jangwa kunakuwa kuna maji. Kwenye jangwa kunakuwa kukame. Bwana Yesu asifiwe. Lakini palipokuwa pamewaweka vibaya wana wa Israeli wakanung'unika zaidi, ni baada ya kuyaona majeshi ya Farao yamekaribia nyuma yao. Kwa maana hata nguzo ile ikiwazuia wana wa Israeli, mbele kuna bahari ya Shamu. Pale ndiyo ilikuwa issue. Haleluya. Haleluya. Mungu anamwambia Musa, Musa una nini mkononi? Baada ya kuonekana na Mungu, una nini? Akasema nina fimbo. Akasema piga maji haya. Alipopiga maji haya, ikafanyika milima miwili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Wana wa Israeli wakapita mahali ambapo ni vumbi ndani ya bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo walipofika ng'ambo wakaona pamoja na kunung'unika kwao walipokuwa jangwani, hiki kimefanyika sio kitu cha kawaida. Mungu amefanya njia pasipo njia. Ndipo wakaanza kuimba wakiwa ng'ambo ya pili, wakiona majeshi ya Farao yanawafuata nyuma, yaliyokuwa yanafuata nyuma, wakaona wanaelea juu ya maji na farasi juu ya maji na majeshi juu ya maji, mawaziri wa Farao juu ya maji. Wakasema, tazama Mungu alivyo wa ajabu, tunaona farasi na wapanda farasi wote wanaelea juu ya maji. Wakatunga wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ule wimbo hawakusema kwaya kuu waliimba. Ule wimbo unasema wana wa Israeli waliimba. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunapoimba nyimbo zingine wachungaji wa muimba, Lakini nyimbo za vitabuni tunaimba wote, hizo ni za wana wa Israeli, za kanisa la Moravian tunaimba wote. Kama hujui ni wewe tu hujui. Ndivyo wana wa Israeli walivyoimba. Hapakuwepo na vijana kati wala uinjilisti wala kwaya kuu, waliimba wana wana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliimba kwa sababu waliona kuwa Mungu, waliona muujiza wa Mungu kwamba tumepita katikati ya bahari. Mwe tukisema katikati ya bahari, wale ambao mjasafiri mjaenda sana huko, katikati ya bahari ina maana unaona maji ambayo hayana mwisho. Yaani ukiangalia maji huoni mwisho wake ni wapi. Lakini Mungu anafanya muujiza, watu wanapita katikati ya maji, tena kukavu na vumbi kabisa, si kulipigwa na lami siku hiyo hiyo, maana Mungu Bwana mwacha aitwe Mungu. Haleluya! Wanapita wanaanza kuimba, wapanda farasi na majeshi ya Farao ya tazama anavyoelea. Yaani unajua hili jambo hili, unajua jambo la kufa sio zuri. Yesu anete ukifika tu msibani tukashangaa unasema hey, tunashukuru huyu amekufa. Wanataka wakakushangaa. Lakini kwa sababu ulikuwa muujiza wa Mungu, na tunasema tunaimba nyimbo za furaha na nyimbo za huzuni, si ndio? Ninajua walipokuwa wananung'unika wana wa Israeli kule jangwani, walikuwa wanaimba nyimbo za huzuni. Kwa nini Bwana umetuleta jangwani? Tazama tunakufa, hata makaburi yetu Mungu hatuti. Yaani inawezekana kwa, lakini walipofika kwenye ushindi ule waliimba nyimbo kwa nguvu wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Nachotaka kusema, ninasema inawezekana kuna mtu uimbi kwa sababu hajajua faida za kuimba. Wana wa Israeli waliona faida ya kumwimbia Mungu akiwa ng'ambo ya bahari, kwa sababu ya nini? Ya ushindi wa yale ambayo yangewakuta. Wewe Mungu amekushindia mangapi? Wodi ile ile uliolala, wodi ile ile na.